Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, 'cause we got you covered. Leo tunamwaga machozi kwa kupumzisha dada yetu mpendwa Liz Kamene, almaarufu KambaIcon au IconMeshika. Liz alikuwa msichana mwenye vipaji, mcheshi na mwenye bidii katika kutengeneza maudhui ya kidijitali kupitia TikTok. Aligusa nyoyo za wengi kwa ucheshi wake na njia yake ya kipekee ya kuwasiliana na mashabiki wake. Kwa masikitiko makubwa, alifariki dunia mnamo Machi tarehe 10, 2025 katika ajali mbaya ya kugongwa na gari la hit and run katika eneo la Kariobangi Roundabout alipokuwa akijaribu kumfuata mwizi aliyemuibia simu yake. Mafupi lakini yenye maana mkubwa. Shukrani za dhati kwa gavana wa zamani wa Nairobi, Mheshimiwa Mike Sonko, ambaye kupitia Sonko Rescue Team alihakikisha kuwa Liz anapata heshima ya mwisho anayostahili. Mwili wake ulisafirishwa kwa heshima kubwa katika gari la kifahari lililofutwa na Hummer kwenye barabara ya Thika, ishara ya upendo na heshima kwa mchango wake katika jamii. Mume wake Wycliffe Holden alitoa ushuhuda wa moyo mzito akielezea jinsi alivyokuwa na upendo wa dhati kwa zaidi ya miaka 4. Maneno yake yameacha wengi wakiwa na hisia kali. Alitokana na ubavu wangu, ndiyo maana nilifanya nilichofanya, nilizaliwa kwa ajili yake. Haikuwa uamuzi wangu, tulikuwa tumepangwa kuwa pamoja. Familia, marafiki, mashabiki na wanajamii walijitokeza kwa wingi kumpa heshima za mwisho. Kifo chake kimeleta mjadala mpaka kuhusu usalama barabarani na changamoto zinazowakumba vijana wanaotengeneza maudhui mitandaoni. Uchunguzi wa ajali yake bado unaendelea na tunatumaini haki itatendeka. Liz Kamene ametangulia mbele za haki, lakini urithi wako utaendelea kuishi mioyoni mwetu. Pumzika salama dada yetu. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ndio usipitwe na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.